Mheshimiwa Sebastian Simon Kapufi atafuatana na Mheshimiwa Hamisi Mwagao Tabasamu. Mheshimiwa Idi Kasim Idi ajiandae.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi kwa ujumla wake, mimi ni mjumbe wa kamati ya TAMISEMI. Kwa hiyo kwa kiwango kikubwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi unayoiona iliyoletwa mbele yako inaakisi yale ambayo na mimi kama mjumbe nimeshiriki. Kwa hiyo mchango wangu utajikita katika maeneo machache. Nitakwenda kwenye motisha, nitakwenda kwenye michezo na muda ukiruhusu nitakwenda kwenye TARURA. Maelezo ya jumla, Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla sijaja bungeni nilikuwa nikiangalia kipindi cha National Geographic. Kipindi kile, Mheshimiwa Mwenyekiti, niliona wenzetu na adha wanayoipata kutokana na matatizo kama barafu, baridi kali na vitu vingine vya namna hiyo. Nikawa najiuliza, sisi kwa bahati nzuri hapa tulipo, msaada wa Mwenyezi Mungu mika, tukipata mvua tunalalamika, tukikosa mvua tunalalamika. Vipi kama tungepata na baridi kali na mabarafu kama yale? Wenzetu huko duniani kwa kupitia mipango wanajua kuna kipindi cha baridi kali, kuna kipindi cha barafu, kuna kipindi cha mvua. Kwa hiyo mvua kwao si tatizo, ni swala tu la kujua kwa mipango yetu tutakabiliana vipi na mvua na mambo mengine ya namna hiyo. Kwa hiyo nilichokuwa naomba Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza tumshukuru Mungu kwa kuwa hapa tulipo kijiografia, lakini huyu Mwenyezi Mungu tusimpelekee kila aina ya lawama. Baadhi ya kazi ni za kufanya sisi wenyewe. Nilikuwa naomba nianze na hilo Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo jitihada zilizobaki ni zetu sisi. Nirudi kwa watu wa mipango, wanatusaidiaje? Ni kweli mimi pia nashiriki katika swala la chama cha kibunge cha idadi ya watu. Kwa ujumla wake, Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kule kwenye chama cha kibunge cha idadi ya watu tunasema hivi, kuwa na idadi kubwa ya watu ikitumika vizuri ni fursa, lakini kuwa na idadi kubwa ya watu kama hutotumia vizuri ni changamoto. Kwa hiyo kwa sura yangu, tafsiri yangu ni nini? Kila mwaka tunapozungumzia habari ya ujenzi wa vyoo, utengenezaji wa madawati, ujenzi wa vyoo, utengenezaji wa madawati, kila mwaka, hicho pia ni kipimo cha umaskini. Tunatakiwa kwa kupitia watu wetu wa mipango watusaidie tutoke huko, kwa sababu swala la kujua una idadi gani ya watu, utafanya vipi, maoteo yakoje, ni swala la kimipango. Kwa hiyo eneo hilo kwanza nilikuwa naomba sana Mheshimiwa Mwenyekiti tujaribu kulifanyia kazi. Nikitoka hapo, nimezungumzia swala la motisha. Mimi eneo la motisha nishukuru kamati kwa maana ya ukurasa wa 21 imezungumzia wale waliofanya vizuri, na katika ile nishukuru mkoa wangu wa Katavi umefanya vizuri kwa maana ujenzi wa maboma zaidi ya maboma 500 wanakusudia kuyajenga. Sasa nasemaje kwa maana ya motisha, wale wanaofanya vizuri tuonyeshe kuwapongeza, kuwatia moyo, na ikiwezekana kama kuna namna nyingine ya kuwaruzuku ili watu hawa waendelee kufanya kazi vizuri. Nikilisema hilo, ukiacha hilo la kazi nzuri iliyofanywa na eneo hilo, tulipita Mbeya. Mbeya tukakuta kuna shule moja inaitwa Nsalanga. Hii Nsalanga pale Mbeya jiji kuna mwalimu amefanya kazi nzuri kwa maana ya mradi wa SEQUIP. Kazi nzuri kabisa, kiwango kile kile cha fedha ametengeneza kazi nzuri. Sasa nilikuwa naomba motisha ya watu wanaofanya kazi, na huyu mwalimu kwa jina anaitwa Mwalimu Pasco Lucas wa Nsalanga. Naona Mheshimiwa Spika amefurahi. Ni kweli kazi nzuri, shule nzuri, wale watu wamejiongeza, wamekuwa ni watundu, wabunifu. Mahali pa shule wameweka mpaka badala ya tiles wameweka ile kitu wanaita nini ile tarazo. Wamejiongeza, walikuwa watundu wabunifu. Sasa watu kama hawa tuwatie moyo, kuwapongeza katika maeneo mbalimbali ili na wengine waige. Lakini eneo hilo hilo la motisha, mimi naomba wenye viti wa mitaa, wenye viti wa vijiji, madiwani wanafanya kazi nzuri, tuwape motisha, tuwatie moyo. Hilo ni eneo la motisha. Nikitoka hapo nije eneo la michezo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumesema kwa kupitia kamati yetu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ujenzi wa viwanja katika maeneo mbalimbali. Leo tusio watu wa kulalamika kwa nini wenzetu wa West Africa Wanafanya vizuri, ni uwekezaji Mheshimiwa Mwenyekiti. Leo ukikuta kila huyo mchezaji mzuri duniani anatoka huko, haijaja kwa bahati mbaya, ni kutokana na uwekezaji. Kwa hiyo na mimi nilikuwa naomba eneo la ujenzi wa viwanja tusiache katika maeneo yetu mbalimbali. Niwapongeze Arusha, tulipita pale tukakuta wenzetu wa TARURA ile chenji ilobaki wamekwenda kujenga viwanja vizuri vya michezo. Nitoe heshima kwa wadau mbalimbali wa michezo waturahisishie kazi hiyo, nikiamini tukifanya vizuri eneo hilo la michezo, Mheshimiwa Mwenyekiti, huo ni uwekezaji kama uwekezaji mwingine. Tumeona wachezaji waliofanya vizuri huko duniani wanarudi katika nchi zao, wanawekeza, iwe katika mashule, iwe katika mahospitali. Kwa hiyo kwanza umeanza kwa kuwekeza kwenye michezo, baadaye utaiona tija baadaye. Nikirudi katika eneo la TARURA kwa maana ya kumalizia, Mheshimiwa Mwenyekiti, sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Ukikuta watu wengi, kwa nini wote tunazungumzia TARURA, TARURA, TARURA? Niombe sana Mheshimiwa Mwenyekiti, watu hawa kuongeza fedha. Mimi kwa swala la barabara na tatizo lilivyo naichukulia kama lilivyotokezea janga wenzetu hawa wa huku Hanang, sura ile ilivyojitokezea na serikali nzuri ikafanya kazi kwa uharaka, ndivyo ilivyo. Kila sehemu ukienda, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni tatizo. Kila sehemu ukienda ni tatizo. Kwa hiyo hakuna namna zaidi ya kuongeza watu hawa fedha. Nashindwa kwenda kwenye maeneo mengine ya kuboresha, kwa maana miradi mingine hiyo ya AgriConnect, Tactic Raise, kwa maana tu huko kote tutafanya kazi ikiwa kwanza hii dharura iliyojitokeza tumeiaddress, tulichukulie kama janga na watu hao wapelekewe fedha. Na kushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa muda, naunga mkono hoja.
Asante sana.